Piga tena.
Brrrr.
Zinapigwaga hivyo.
Yeah, I guess so.
Bwana.
Si zile za nani zile.
Drum roll, sio?
Yes, drum roll like brrr. Oh, zinaendaga this way. Oh my God.
Nice.
Jay Z tumemtoa huko ndani huko chiki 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 chiki, tumempaisha na ndege.
Yeah.
Rrrr, huyo katua mpa huyo hapo.
Huyu ni Jyga wa Beyonce yule yule.
T Tanzania.
Jyga wa Beyonce.
Yeah.
Hata sijui naanzia wapi. Jina lako?
Jina halisi naitwa Ramadhani Ali Alawi.
Eh. Yes.
Yeah.
Jina lingine la kisanii?
Lakini naitwa Jyga Lo.
Jyga Lo.
Yeah, wengi wananiita African Jay Z, Jay Z wa Bongo wananiita hivyo. Yeah.
Why do you think wanakuita Jay Z wa Bongo?
Nimefanana naye.
That was an obvious question.
Yeah. That was a very obvious question. Now, mwaka 2016 ulishinda tuzo ya Look Alike, Best Look Alike.
Yeah, star look alike, yeah. Yeah.
Yes, pamoja na Jay Z.
Yeah.
How does it feel? Unajisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana tena kwa sababu unajua ni kitu kikubwa kufananishwa na mtu mkubwa kama Jay Z. Kwa hiyo nilijisikia,
Mbali na wewe kufanana na Jay Z, unamkubali Jay Z kama alivyo?
yeah, sana.
Maana mimi naweza nikafanana na Rihanna afu no, mfano mwingine sio Rihanna. So, okay, tuambie maisha ya wewe kufanana na Jay Z mtaani yakoje? Unaishi kistaa na wewe kama Jay Z?
Sana tena kwa sababu nazungumziwa sana, yani hata ukipita hivi watu wanakuwa wanakushangaa ile, yani kama star wengine.
Yeah.
Yeah.
Ah, that is so good.
Okay, ulikuwa unapenda mziki way back au ni baada ya kufananishwa na Jay Z ukaamua na wewe pia uanze kufanya mziki?
Yeah, mi nimeanza kufanya mziki, kuwa na hisia za mziki darasa la 5 mzee, shule ya msingi, ya sure. Kwa hiyo hapo sijui hata kama nafanana na Jay Z, sijui Jay Z ni nani kabisa.
Okay.
Kwenye familia yenu nani mwingine ambaye anafanana na Jay Z? Sababu I think it runs in the blood.
Hakuna hata kipindi miaka mitatu nyuma walikuwa mabraza zangu walikuwa wakinitania, wananiambia, wanamwambia bibi mkubwa huyu hajafanana na sisi, sijui kafanana na nani huyu jamaa.
Kuna maana hujafanana tena na baba yako yani.
Aw.
Mimi baba yangu kafanana sana na mama yake Jay Z.
What?
Yeah.
Oh my God. Afu watu wengine walikuwa wanasema
Jay Z alivyotoa 444 alikuwa ameposti zile picha za mama yake.
Yeah.
Mimi nilivyoona picha ya mama yake na Jay Z nilishangaa sana.
Oh.
Yeah.
Inabidi tuangalie kwenye bloodline yenu, who knows, unajua. Watu wengine walikuwa wanasema anenepe kidogo ili yani akinenepa tu kidogo. Perfect, yani kwanza ni Jay Z, Jay Z huyu hapa hivi.
Yeah, sure.
Okay.
Hivi in case ukakutana na Jay Z, what are you going to say to Jay Z? Utamwambia nini Jay Z say?
Ni collab tu.
Ha? Unamwomba collab?
Yeah, kwa sababu unajua ni mtu mkubwa sana, kwa hiyo na ashavunja rekodi naweza nikasema ya dunia. Kwa hiyo mimi nikifanya naye collab kwangu itakuwa nimetimiza kile ambacho na
Wewe ni artist, unafanya mziki na unatarajia ufike mbali na watu waweze kukuona pia.
yeah. Yeah.
Do you think kutembelea cover ya Jay Z itaweza kukufanya wewe uweze kutoboa mbali zaidi? Au itabaki tu ile anafanana na Jay Z?
Mi nadhani itaweza kufanya nitoboe mbali zaidi. Alafu ukiacha hivyo, cover ya Jay Z ambayo nimeitoa, unajua wengi wanaamini kwamba mimi na rap kama Jay Z kwa sababu ukisikia ile cover na sound nini na nini, kwa hiyo wanahisi kwamba jamaa kamkopi Jay Z kama Jay Z nini na nini, lakini ukisikiliza official track zangu ama track ambazo nishai kufanya nyuma, ni hiyo sound inavyo sound ndio hivyo hivyo, kabla hata sijajua Jay Z ni
Ushawahi kufikiria kumtafuta Beyonce wako wa Bongo?
unajua hiyo inakuja automatic. Mimi sitaki Beyonce fake. So
Ah, what? Wewe mwenyewe Jay Z fake afu unatafuta na hutaki Beyonce fake wapi huyo?
mimi ni Jyga Lo.
Huyu atakuwa Jyga Lo original huyo.
Yeah, mimi ni Jyga Lo original. Kwa hiyo so kama Beyonce,
Jay Z rapper.
Sikia, kwani kufikiria kujiita labda Jyga Flow kwa sababu you already look like him, afu J Lo, Jyga Lo tayari ni Jyga Lo. Kwani kufikiria labda Jyga Flow? You should think about it. Jyga Flow, because you flow like Jay Z, you know what I'm saying?
Jyga Flow, unajua mimi wakati naanza kumove kwenye hustle, tayari kabla mimi sijakuwa nasikika, tayari kuna mtu mimi nilikuwa nasikia anaitwa Jyga Flow. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwe na cha kwangu mwenyewe, so nikaeka hiyo low ili kutofautisha na hiyo Jyga Lo pia.
Yeah.
Ni kwa sababu naitwa sana, yani ukitokea
So hapo hapo. Do you know the meaning ya Jyga Lo? Do you know who's a Gigolo?
yeah, Jyga Lo ya kwangu kuna kwa sababu
Nani hiyo Gigolo, neno Gigolo tu.
Sema no. Yani to make a point hapo kwako.
kuna Jyga Lo, kuna ile Jyga Lo ambayo pengine labda wewe ile Jyga Lo ya acha hii ya L, ya kwangu ni LO.
Ndio inapoandikwa.
Acha hiyo ambayo nadhani uko nayo kwenye kichwa hiyo ya Mario.
Yes. Na okay, ni ya J, sio ya G.
Yeah, kwa sababu unajua mtu ukimwambia I'm a gigolo, mtu hata ni Marekani au wapi huko anachukulia kwamba ni Mario,
I know.
Mario, yeah.
Yes.
ndio maana ya gigolo.
Yeah, sure.
Yeah.
Lakini that's not how they write it though.
Mi ya kwangu niliweka LO kwa sababu ya kutofautisha, kwa sababu mi nilikuwa natumia dirty.b. Ushaona, ndo jina la kisanii ambalo mimi nilijipaga, lakini ikawa itaka hiyo, unajua wananchi hawakubali hiyo, wanataka wao Jyga.
Ni nyimbo ipi ya Jay Z ambayo unaweza kuimba fresh, yani from the beginning to the end?
Cover ya kwangu ambayo,
Achana cover yako ulofanya ya Jay Z, yani nyimbo ya Jay Z.
yeah. Hapana.
Huwezi kuimba nyimbo Jay Z?
Yeah.
Are you serious? Mimi sifanani na Jay Z, lakini nina nyimbo kadhaa naweza nikazi rap za Jay Z. Holy Grail, Run This Town, sijui nini nini. I mean, there are some songs I can flow with Jay Z.
Yeah, mi najua kuna Run This Town, kuna New York Empire State of Mind,
Yeah, Empire State of Mind.
So ipi ambayo unaweza kuimba?
lakini siwezi kurap kwa sababu mi nilivyokuja kugundua kwamba tone yangu na muonekano wangu unafanana na Jay Z, so nilikuwa nataka kumsikiliza, nikawa namsikiliza, lakini sikutaka kubezi zaidi kwa sababu ningebezi zaidi.
Bwana, mimi nakuona unafanana na Prezzo zaidi kuliko Jay Z. Ushakwambia hilo swala?
Hapana, hiyo yeah.
Kweli, hebu angalia Prezzo kwenye nyimbo ya Baraka the Prince ile. You should try. Anyway, fresh. Let's do this like nobody's business, baby. Design kama niseme kudondoka na mchongo wetu, tufungue safe ili zile points ziweze kuhusika. I'm like
Back in the building na nitakwambia for all the guys ambao wanatamani kuwa gentleman au wale ni magentleman lakini hawana hizi sifa, I think lazima mzisikilize. Hizi ni sifa za kuwa a gentleman. Cha kwanza, lazima uombe na baby wako, partner wako. Lazima mkae chini msali. Ni one of the things ambazo zinakufanya unakuwa a gentleman. Msali katika dini zenu, lakini sit down uko naye unaomba naye, either kwenye simu au face to face, lakini mmekuwa mnaomba naye. Kingine pia ni lazima umchekeshe, lazima umfanye baby afurahi, alaugh. Hata kama wewe sio comedian, ila kuna vitu fulani unaweza kufanya baby akasmile tu mwenyewe akacheka akasema, "Afu wewe, siku hizi unachekesha." You know there's that thing you can tell a girl, au unaweza kumwambia dem akafurahi akacheka. Hivyo lazima a gentleman avifanye. Kingine pia ni kumfungulia mlango, which a lot of guys hawafanyagi hii kitu. Kuanzia milango ya gari, milango let's say ya kuingia kwenye hotel ama restaurant, ama mlango wa kuingia popote pale, huwa hawafungulii watu hao. Lakini it's better and it's good ukiwa a gentleman umfungulie baby wako mlango, please madam get in, inakuwa ni good thing. Pia mwambie unampenda wa kwanza, sio wewe unajibu tu I love you too. Uliye kusemaga I love you wa kwanza afu yeye akajibu I love you too. No, sometimes lazima useme wa kwanza ili yani ujishape kama a gentleman. A real gentleman anasema I love you wa kwanza. Kingine pia lazima kama babe anakutext text mara kwa mara, it's good ku reply kwa kumpigia. Unajua kama amekutext, babe I'm thinking about you, I miss you, unampigia, tunamwambia hebu niambie, talk to me, I'm here for you. So unajua ile that's a real gentleman. Sio unajibu kwa vi-emoji vile vya love, thinking about you too, alafu ndio imepotea. That's not a gentleman. Alafu kingine pia usimfanye ajisikie down wala unloved. Kuna watu wengine unaweza kukaa nao, a gentleman he's not doing, yani akufanya ukajisikia mrembo, akufanya ukajisikia so special, yani anakuona tu kawaida, anakuchukulia kama mshikaji mwenzake, unajua. Mnazoeana mpaka to a point mnaona anakuchukulia kama mshikaji nini na vitu kama hivyo. No, yani a real gentleman hachoki kufanya vitu kwa ajili ya kumfanya mwanamke wake feel so special, a lady wake. Kingine pia mshike mkono, something ambayo nimeshangaa sana watu wengi hawapendi kufanya hivyo. Ukiwa labda on the streets, kama uko naye ushauriwa kumshika mkono either hivyo ama kumshika mkono kwa hapa, lakini at least mshike mkono, muoneshe kwamba uko na attention naye. Kingine pia mtumie text zile za good morning na good night mara kwa mara. Wewe ndio wewe wa kwanza kumwambia, ili hata ukiamka asubuhi sana, at least send message, ili akiamka asubuhi akiangalia simu yake na smartphone yake, basi anaona, oh, my baby ashani text good morning. Okay? Na cha mwisho, mfanya asionekane boya kuwa na wewe. This is a lot of things ambayo, yani the big thing lazima uconsider kwamba make sure atajisikia proud kuwa na wewe no matter what. Hata kama unahisi kama vile yeye amekuzidi kitu au yeye amekuzidi kitu, no, lakini usimfanye ajisikie boya kuwa na wewe, kwa sababu That's the biggest thing ever. So guys, be a gentleman kwa kufuata hizo vitu nilivyokuambia, and the ladies, I'm sure ukimfanyia hivi, yani the ladies will feel so special and feel so loved and will always stick by your side no matter what. Hata hiyo Beyonce fake yako, I'm sure ukimfanyia vitu vyote hivyo ata stick by your side. Nifungie safe tena kwenye short break, we'll be right back. 5 select.
Five select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Naam, welcome back in the building. Ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hii hapa, right? Hivyo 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 yani. Hii ni track ya kwanza unaachia au kuna track zingine ambazo ushai kuachia official?
Kuna audio nishaachia kama mbili hivi.
Okay.
Yeah, video hii ni ya pili.
Baada ya kuachia audio mbili, hii video ikiwa ni ya pili, kwa nini cover? Kwa nini sio track yako tu ukaendeleza na mwendelezo huo ukizingatia umesema hujui hata nyimbo moja ya Jay Z kwa kuimba?
Yeah, okay. Yeah, unajua hii cover nilipokuwa kwenye shindano moja hivi la Star kwa Like. Pale nilikuwa nimeenda na CD nataka kuperform. So ilivyotokea Star Look Alike, cause nafananisha na Jay Z, ikawekwa beat ya Empire State of Mind. So nilivyochana baada ya kutoka pale, mashabiki wengi sana nilikuwa nikipigiwa simu kwamba wanaomba hiyo ile cover ambayo nilikuwa nachana pale. Yaani kwa sababu mimi nilikuwa nachana kwenye ile beat. So wakawa wanataka. Kwa hiyo so kama wanataka ni mashabiki zangu, so kwa respect ikabidi nifanye hiyo cover ya Empire State of Mind.
Unanufaika vipi ukifanya covers kama hizo?
Unajua kwa sababu ni na malengo, kwa sababu unajua mfano Jyga akiona nahisi anaweza akaona
Yeah.
What do you think? Una yes.
Rate. Maybe I get a 6.
Kweli? Okay.
Yeah. Wewe?
Mimi nampa 9.
Alright. Good.
He's got a good flow, ana flow fast, alafu maneno yanasikika. Sema Alicia Keys wako ndo a little bit disappointing, but I think I see talent in you. I see talent in you. I love it.
okay.
So natamani kuona more of you zaidi ambayo itaintroduce wewe kama wewe, not wewe unayefanana na Jay Z.
Ni hatari.
Apart from this song pia ana talent ya ku freestyle vibaya mno. So I think tumtafutie beat nzuri alafu a freestyle. One thing ambayo nime notice about him, ana freestyle vizuri sana. He's got a good flow. Arudie maneno, if you know what I mean, like he can flow so good, but Jay Z cannot freestyle. I think hapo ndipo hapo mwalimu ulipombeat. Why am I so excited about this thing? Anyway, nitafutie beat kwa ajili ya ku freestyle. Aha. So it's up to you. Uta freestyle the way unavyotaka, alafu taangalia kama the beat unaweza ku flow nayo. Hiyo?
Fresh.
Hiyo iko fresh. All right, do you, do you, do you, do you.
Aha, aha. Aha, aha. Hakuna viloba nitachaje mawazo, kuna shortcut kila kitu kikwazo. Kweli mama, sina masani mitoka fawe ngumu kita. Shida kawaida ulimwengu tukiomba rudi masisa mbwembwe za kwenye TV wachungaji ni wengi kila mmoja na B. Naitwa Baba Bongo sababu na kaba sio shangai nikipata alhamdulillah bwana fly. Hello boo, I'm talk to you. Naomba badilika tu, shida tu, siwe na wasi kizi pata nitacha tu. Hisia za bu.
Okay. Hapo hiyo ni umeandika, right? Let's give you a topic.
Yeah.
I want you to freestyle something kuhusiana na labda fans kukufananisha na Jay Z.
I know kwenye freestyle so sometimes sana.
Yes. So mkali sana, right?
Yeah, lakini
Show me what you're saying.
That's a very good piece of like he's like, I've seen his videos, right? Akaniambia he's very good kwenye ku freestyle. I was like, okay, fine. Tuangalie, nikamwambia, this is my freestyle. Yeah, ni freestyle. Nikamwambia basi sawa, ngoja tukutafutie beat tukupe freestyle. Tumana. Mbona nilivyompanga mwenyewe?
okay.
Umesikia nilivyomjaza freestyle maneno nini nini.
Bwana, ukamdisa hadi Jay Z.
Yeah.
Ah, nikamdiss.
Lakini yeah.
Of course Jay Z kidogo lazima nimtagi kwenye hiyo swala.
Okay, weka beat. Ulikuwa unataka mada gani unipe mfano?
Fans kukufananisha na Jay Z.
Okay.
Tupe Baba Masala, bring it back, bring it back.
Let's go my nigga. All right, all right. Uh-huh. Yeah. Cheer. Nico 5, Nico 5 select, Nico 5, Nico 5 select, Nico 5, Nico 5 select, Nico 5, Nico 5 select. Wananifananisha na JC, Jinsi navyo rap nigga, lafu Mnyamwezi niko tizi, wananiogopa sana, ni kama vile aha, niko Brooklyn, nasababisha machizi kwa hizi flow, wanadhani kama vile niko aspirin, aha, na kwenda lesi, wananiogopa kwa hizi flow nigga, wanaita za mwendo kasi, aha, chia, niko na TY, harakati hazigwai nigga, aha, vile na rap si kawaida, niko juu, aha, nigga kama so spider. Alright, alright, alright.
What do you think, Shimi?
I
Ratings, rates, rates, rates.
think ume freestyle kama mimi
Okay.
Yeah.
kwenye show.
Yeah.
I think mimi na wewe tuna flow nzuri, tuna flow.
Yeah, try to mna flow nzuri. Nyie mna flow nzuri.
Mimi na yeah. It's good kukuta partner wangu yuko hapo kwenye masuala ya ku freestyle.
Yeah. Yeah, it's good to have somebody on your own level, right?
Yes, Team Shimi hapa kwenye masuala ya ku freestyle.
Yeah, man. I be like, shit, like, you yo, bro, know what I mean, right?
Niko na T-Bar 360, Five Selection, you know what I mean, nafanana na Jay-Z.
You just crazy like that? Just let me go down, bro. Yo, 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 yo. Oi.
Oh.
So na wewe pia unaweza ukajaribu bahati yao, I mean bahati yako, usichelewe. Tuenzetu kwenye short break, we'll be right back kwa ajili ya CHEMBA Evil. No, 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 CHEMBA. I was just asking. Hii ni topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo.
It looked like a request to me. Ah, okay, kitu gani kinaweza kufanya ukalia? Hiyo ndio chemba topic yetu. Very simple, lakini uniambie kitu gani kinaweza kufanya ukalia?
Yes.
Kitu gani kinaweza kufanya ukalia?
Kitu gani? Unaweza ukapigwa ukalia.
Kwa hiyo ukipigwa unalia.
Ukipigwa kipigo kile kizuri lazima ulie.
Bro, anasema kipigo amazing. Nafanya yani ukalia. Tukitoa kipigo, tuseme it's not necessary kipigo. Kipigo everybody would cry.
Mbali na kipigo, eh.
Kwa sababu kipigo mtu anakuwa amekulazimisha ujue.
Ah, okay.
Something emotional.
Kuna matatizo, kwa mfano vitu kama msiba vinaweza vikakuliza.
Ah, okay.
Ya, kuna yale matatizo mengine makubwa zaidi yanaweza yakakufika, machozi yakakutoka.
True that. Shimi.
Mi kila kitu kinaliza.
I know, right?
Yaani mimi nalia kwenye kila kitu,
Your tears are
Ya,
nimefurahi, nimeangalia sijui movie, sijui nimeangalia kitoto kizuri kimeendesha baiskeli naweza nikalia, nikiona paka, I love cats.
here.
Kwa hiyo nikiona paka amefanya hivi naweza nikalia, mimi nalia kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi hata kwenye masuala ya kulia tu msiniulize. Mimi nalia kila kitu. Nimefurahi, nimechukia, hata ukinionea kidogo tu nitalia. Kwako?
Ah, mi maamuzi tu nikiamua. Kiamua kutokulia siri babu, yaani wewe niangalie si maamuzi, yani nikiamua.
Kitu gani kinakufanya ulie? Sio maamuzi. Maamuzi yanakuja baada ya hicho kitu kutokea.
Okay, technically what would make me cry is losing somebody ambaye I care for, au sio?
Yaani kitu gani kina
Somebody very important labda katika maisha yangu, that would make me cry.
Yeah.
Lakini apart from that, fresh tu.
Movie hazikufanya ulie?
Ah, we hata siku moja.
Ukitapeliwa?
Ah, we hata siku moja nitajikaza, nitaenda kutafuta tena. Yani mpaka yani losing somebody in my life. Kwa sababu najua I know the pain, I felt it. So technically najua kabisa hiyo ndo pain pekee ambayo inaweza ikanifanya tena nikalia.
But lazima ulie, you should cry. It's fun.
Cha, cha.
Na nishatoa points za faida za kulia.
Wewe hapo, kwako wewe, kwako wewe, kwako
ah.
Mi nitakuwa na mi nitaishi miaka mingi sana kwa sababu nalia.
wewe.
Kina Tibwa yao na hapo wiki mbili tatu.
Kwa hiyo kulia.
Bro, unawaambia nini fans sasa wale ambao wanakuaminia kinoma noma and they trust in you and they are giving all their energy in you?
Yeah.
Yeah, okay. Kitu ambacho naweza kuambia, chupa hilo hapo la Dar es Salaam nimeliachia, so nahitaji support ili niweze kufika sehemu ambayo natakiwa nifike. Alafu so official track inakuja na nitaendelea kuwashangaza zaidi.
Nice, nice. Great stuff, great stuff, great stuff.
We can't wait.
Oi! I go by the name T-Boy 360, ladies and gentlemen. Kumbuka tu, hii ndio show pekee ambayo inakupa entertainment ya kutosha sana and all the good news unazipata hapa kupitia 5 Select. We love you and thank you guys for supporting us kwa takriban miaka yote toka 2013 mpaka leo. You guys are the best, man. The best, man.
I love you personally, and kama you love me too, fanya kunifollow on Instagram @VanillaDama. Haina double L, haina double anything, wala underscore, just Vanilla Dama. And I love you so much. Big up kwa mdogo wangu alikuwa ananitext sasa hivi kwamba alikuwa anaangalia show. Kevin, I love you so much. Pamoja na rafiki yako, I've forgotten his name, and my mom and my dad, pamoja na my boyfriend, Mpoki, I love you too, babe.
Bwana we, this imekuwa kama family show hivi, you know what I mean?
Rafiki yake, I don't know. But it is a family show. Everyone is a family.
Nice.
You're all invited.
True that. Oi, I go by the name T-Boy 360 on all social networks, guys. We love you. Keep it hooked. Kesho pia ni siku. Tukutane hapa hapa. Same time, same place. Don't miss out.
Jumla na mitaki bana, watu ni kibao, social pia wanadili zao, japo mtaa wa Kongo ni Shimoni Kariakoo, machinga wana.